Halmashauri hii ya mji wa Kondoa ilikuwa na hospitali halmashauri kongwe na chakavu sana. Mheshimiwa mbunge na wananchi hawakuridhika na hali ya uchakavu wa hospitali ile. Walileta maombi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa fedha shilingi milioni 900, tumekarabati na sasa hospitali yetu ya Kondoa iko vizuri na inatoa huduma vizuri zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama haitoshi, wananchi hawa walikuwa wakipata matatizo ya afya ya dharura, hawawezi kupumua, walikuwa lazima wakimbizwe hospitali ya rufaa ya mkoa au Benjamin Mkapa. Kwa katika hatua hiyo tulikuwa tunapoteza sana kina mama, tulikuwa tunapoteza kina mama wajawazito, watoto wachanga, lakini na watu wazima kwa sababu ya umbali. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikupe taarifa na niwakumbushe wananchi wa Kondoa mjini kwamba serikali imeleta milioni 300, imejenga jengo la kisasa la wagonjwa wa dharura, lina mitambo yote ya kuwezesha wananchi kupumua kwa mashine ili kupata huduma bora za afya. Hongereni sana ndugu zangu wananchi wa Kondoa. Mbali na hapo, majengo ya zahanati, ya vituo vya afya yameendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi hao walikuwa na changamoto sana ya magari ya dharura, magari ya wagonjwa katika sekta ya afya. Mheshimiwa mbunge alipaza sauti, alifuatilia, rais wetu amewaletea magari mawili mapya. Kondoa mna magari sasa wagonjwa na magari ya kusimamia huduma za afya na huduma zinaendelea kuimarishwa. Watumishi 58 wameletwa Kondoa ndani ya miaka mitatu. Tumewapeleka kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vyetu na hospitali ya wilaya na huduma zinaendelea. Ndugu zangu, pigeni makofi mengi kwa serikali yetu iliyowaletea miradi mingi namna hii. Kondoa oye!